Mambo vipi?
Poa.
Nimeita kweli Chiku, Chiku, nimekuita kwa sana lakini naona unaninyamazia au wewe upendi kuitwa.
Hamna, sijakusikia.
Okay. Samahani, nisikukalisha sana kwanza kukusimamisha barabarani sio heshima. Bwana mimi nina shida Chiku. Shida yangu niliyokuitia hapa, ninaomba namba yako ya simu. Halafu tutazidi kuwasiliana. Na ninavyokuambia Chiku, yani toka nilivyokuona silali, sifanyi kitu chochote kwa ajili yako wewe. Hebu naomba namba yako ya simu alafu tutawasiliana.
Mimi mbona simu sina sasa?
Au uzuri wote ukose simu?
Hamna, sina simu. Sina simu.
Okay, sawa, kama huna simu, ombi langu lingine, ukweli nimetokea kukupenda sana. Naomba kuwa na wewe. Na ninavyokuambia kunipenda kwangu mimi, yani umepata bahati. Kwa sababu katika kijiji chote hichi, kijiji chote kilichokuja, mimi ndo naonekana kidogo, hata mavazi yangu yako tofauti na wengine. Yaani mimi ndo navaa viatu, mimi ndo mwenye mashati yenye gharama, hata hii simu unayoiona hii, hakuna mwenye simu kama hii kijijini hapa. Ina maana umempata, nakwambia umepata bahati. Yaani umepata bahati mama. Unasemaje? Najua huwezi kuwa na shida. Yaani umepata tajiri wa kijiji, Machafuko, mwenye jina lake hapa.
Sasa mimi mbona tayari na mtu wangu?
Ha?
Tayari na mchumba wangu yuko mjini na tuna malengo yetu.
Hebu achana naye bwana na wewe.
Kwa hiyo siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Sasa wewe mbona unashika shilingi unaidondosha kwenye shimo la choo? Unajua umepata bahati sana. Hebu basi sawa. Najua huwezi, hebu naomba namba yako. Ni tuwe marafiki.
Hivi, si nimekwambia kwamba sina simu? Mbona unielewi?
Nakupenda Chiku.
Eti nakupenda. Mimi sikupendi. Wewe kaka vipi?
Atanijua mimi ni nani. Yaani nitanifa yeye mjanja, atajua mimi ni nani. Mimi ndo Machafuko wa katika kijiji hiki. Atakubali. Hala.
Mama nimechoka.
Choka kwa kazi ipi? Kutwa kuzurura, yani toka muda niliokutuma sasa hivi ndio unakuja kweli Chiku jamani.
Tuachane na hayo mama. Kuna chizi mmoja hapo nimekutana naye, ndio huyo alionichelewesha. Ananiambia yeye sijui ndio sharobaro hapa kijijini, sijui ana mashamba, sijui ana nini, atanipa eka 3.
Sasa kumbe leo umeacha shughuli zako ukabaki kumsikiliza chizi tu ili akucheleweshe. Wewe na machizi wapi na wapi? Ehe.
Kuna kijana mmoja hapo anajiita sijui Machafuko.
Nani wewe anayekutaka wewe mwanangu? Sasa wewe umemjibu nini?
Mimi nimemwambia simtaki. Kwanza yeye hata sio type yangu. Tayari na mchumba wangu yuko mjini nimemwambia.
Kumbe wewe chizi, unamsema mwenzio chizi, kumbe uchizi unao wewe. Kwa nini unapiga teke ya pochi la hela mwanangu? Huyo Machafuko hapa mtaani hamna asiyemjua. Wakina mama wanaenda kuloga watoto wao waolewe na Machafuko. Leo nyote nakudondokea mwanangu, unakataa. Hebu usintanie bwana, hebu badilisha maamuzi yako.
Hivi mama, mtu mwenyewe umemuona kweli? Yaani mchafu, yaani mchafu, mchafu, kwanza mbovu. Mimi hata.
Sasa Chiku, kama hujampenda utampenda nani? Nyota imekudondokea wewe. Yaani hata watu wakija kusikia kama kweli Machafuko amekutaka wewe, nadhani watanunia hata mimi. Kwa sababu kila mtu anamtaka Machafuko. Ndio mwanamume mwenye pesa hapa mjini. Mkubali mwanangu, tubadilishe maisha yetu.
Mama, naona hata unielewi. Mimi nimekwambia mtu wenyewe sijamuelewa unanilazimisha.
Utabakiaga hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nene. Najua hata usingeniambia, kumbe habari zenyewe za kipumbavu kabisa. Unakataa watu wa maana, unataka kutuonyesha vitu visivyoeleweka. Chiku,
Mama.
mzee, mimi betri yangu imekuwa bovu kabisa. Yaani sasa hivi siongei na simu wala sifanyi nini. Nikijaribu kupiga simu moja tu imezima. Basi kama una betri niazime.
Mama bwana, mimi mwenyewe na betri moja tu. Ila nikipata hela hapa siku mbili tatu hizi nitakununulia la kwako.
Basi chukua laini yangu weke kwenye simu yako. Kuna watu wananitafuta wanipate ujue.
Mwana wewe.
Aya, sawa.
Nenda basi kaangalia hayo maharage, ongeza maji.
Ah.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante za hapa.
Ah, tuko poa, sijui nyie huko.
Salama tu nilivyosikia wito, nikasema pata nisikae. Niende huko huko.
Wewe tena. Mwenzangu, bila hata kuchelewesha muda, nimekutumia ujumbe uje. Chiku sasa hivi amepata mchumba.
Haya, asante Mungu.
Niambie mchumba mwenyewe nani sasa? Huyu Machafuko.
Huyu mtu mwenye hela zake hapa kijijini.
Huyu kibosile wa mtaa ndugu yangu.
Asante Mungu kwa kweli.
We, nimefurahi.
Hata mwenyewe nimefurahi sana.
Ndio hivyo, ndio maana sasa ngoja nimuite mama mdogo naye nimsikie anasemaje.
Nashukuru kwa kweli.
Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa kweli kabisa.
Kwa hiyo hapa kuna mambo ya kuongea.
Ndio.
Si unajua tena naenda kuwa mke wa mtu.
Kweli kabisa.
Mambo yetu. Sasa wewe kama mama mdogo inabidi hapo mueleze kinagaubaga kieleweke.
Kweli kabisa. Si upo lakini?
Yupo, hebu kwanza nimuite. Chiku. Chiku.
Abe mama.
Hebu njoo msalimie mamako mdogo.
Aya, nakuja.
Ndio hivyo mwenzangu. Mambo yako moto.
Tunashukuru kwa kweli. Tushukuru Mungu.
Oh, mama mdogo.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za wewe.
Safi.
Habari ya shule?
Nzuri tu mama mdogo.
Hongera sana mwanangu.
Asante mama mdogo.
Hongera sana.
Asante ni mama mdogo bwana. Sasa hongera za nini?
Si umepata mchumba unataka kuolewa?
Mama mdogo, huyo mchumba unamzungumzia ni mchumba gani?
Chiku. Jana mimi na wewe tumeongea nini hapa? Usijibalaguze bwana wewe. Ina maana hujui kinachoendelea?
Lakini mama, si nimekwambia amenitongoza tu lakini sijamkubalia.
Hujamkubalia vipi Chiku wakati mimi nimekwambia mkubalie? Ah bwana, usinichefue bwana. Hebu ongea naye mueleze hayo mambo.
Mwanangu, hiyo ni baraka.
Mama mdogo.
Usikatae.
Baraka gani mama mdogo? Mimi tayari na mchumba wangu mjini na nishamwambia mama.
Sasa unisikilize kwa makini sana. Utake usitake utaolewa na toala utafanyiwa. Haiwezekani mimi nitoe hela zangu hapa niwaite watu wakuja kukupa mafunzo alafu hela yangu ipotee bure. Umenielewa? Utafanyiwa.
Mwanangu, usikatae. Umenielewa?
Kwani mama mdogo, nyinyi mlilazimishwa kuolewa?
Hapana, lakini mbona umepata baraka sana?
Baraka gani mama mdogo? Kama vipi basi oleweni nyinyi.
Unasemaje wewe? Umeamua kututukana? Una maana mtoto hana akili huyo.
Dada, huyu mwanao unahisi anataka kutupanda kichwani. Amediriki kutuambia mpaka sisi tuolewe. Kwa hiyo dada, ongea na huyo mwanao. Maana mimi nitakuja kumchapa vibao.
Weka hapa pangoja kwanza nikamfinya.
Sielewi na mimi naondoka zangu.
Nakuja kukukanda huko huko ndani.
Mbona hivyo?
Yaani dada wewe acha. Mimi nishachoka na matatizo ya pale nyumbani. Yaani nimechoka.
Visa gani tena mdogo wangu?
Mama ananilazimisha nifanyie tohara.
Tohara?
Ndio.
Yaani mamdogo mambo yao. Tohara mdogo wangu. Ni kweli mi dada yako nilifanyia, ni mila na desturi, lakini hayo mambo yalikuwa ya zamani.
Na nikimwelekeza mama kuhusu hiyo tohara kuna kufa au kupata ulemavu. Lakini mama yeye haelewi, kang'ang'ania tu utafanyiwa utafanyiwa.
Yaani kina mamdogo sijui na matatizo gani.
Yaani dada acha. Hilo dogo kuna kubwa kuliko. Mama ananilazimisha niolewe sio nao Machafuko. Na nishamwambia mimi simtaki. Yaani yeye kila kukicha hapakaliki pale nyumbani. Yaani mpaka saa nyingine natamani hata niondoke.
Mdogo wangu Machafuko huyu huyu.
Huyo huyo dada unayemjua wewe.
Mbona huyu mwanaume yaani anahangaika hangaika? Machafuko mimi kila siku nitapokutana naye ananisumbua. Ananitaka, ananitaka, ananitaka. Haya leo hiyo aje kukuoa wewe Machafuko. Makubwa. Haya, sasa mdogo wangu, sikiza nikwambie. Hayo mambo ya tohara yalikuwa ya zamani. Sawa? Na huko kuolewa na Machafuko, kuwa kwenye msimamo huo mmoja. Sawa mdogo wangu? Yaani kuwa na msimamo. Mimi dadako unaniona? Nimeolewa na yule mwanaume. Sikudumu kwenye ndoa yangu, nimeachika. Kwa sababu hayo hayo ya kuzalimishwa na wazazi, kuolewa na mama usiyomtaka. Sikiliza mdogo wangu. Yaani katika maisha kosea vitu vyote mdogo wangu. Usikosee kuchagua mwanaume usiompenda. Kulazimishwa na wazazi eti kisa kuolewa au pesa itakuja kukosi mdogo wangu. Ndoa na mapenzi muliziane. Haya leo humjui, hamjai kukaa, mwende ukaishi huko ulazimishwe. Kuwa na msimamo mdogo wangu, sawa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ngoja niwahi nyumbani.
Sawa, mbona unawahi hivyo?
Yaani nikichelewa tena kunisema, si unamjua mama.
Sawa, ngoja nikutoe.
Ah, dada wewe pumzika tu.
Haya, karibu.
Basi shoga yangu tuachane na hayo. Yaani hapa nina jambo langu linanisumbua, ni hatari.
Wewe tena tumetoka huko kote unaongea wewe jambo gani tena ulikopo nalo jamani?
Sasa si ndio unisikilize lakini. Yaani uko nyumbani, yani mama kang'ang'ania jambo lake niolewe na huyu kijana hapa kijijini anaitwa Machafuko sijui. Yaani kang'ang'ania hilo jambo niolewe na huyo mkaka, lakini mimi hata simpendi.
Kwanza wewe Machafuko ana hali gani ya kupendwa vile alivyo? Kikubwa shoga yangu tu, mchune chune mlie hela zake apumzike.
Lakini rafiki yangu Siri, ujue mimi huko nilipotoka nimeacha mchumba. Alafu tayari nina mimba yake.
Na mimba umebeba shoga.
Ndio.
Unajua wewe Chiku. Aya sawa, wewe kikubwa tu mwambie mzazi wako hivi, mama mimi nimekubali kuolewa na Machafuko. Mamako aliziki. Unajua utapata lazi wewe mamako akinuna utatembea uchi wewe.
Lakini mimi naogopa bwana.
Sasa chukikupani, ayo pera haijapata mkuna jange nikuta mimi. Hey. We. Ndio na baya, yana mambo yangu haya.
Ah, basi kwa heri.
Baadaye mwana.
Haya.
Chiku. Chiku. Vipi bwana? Mambo vipi? Nani Chiku, vipi lile jibu langu? Ombi langu vipi?
Unaongea kuhusu ombi lipi?
Nawe kila siku tunaongelea jambo lile, si kuhusu jambo la kuwa na mimi kukupenda. Eh? Kwa bahati.
Kwani
Sasa handsome wa kijiji.
mimi nilikwambia vipi? Si nilikwambia tayari na mchumba wangu? Eh? Mbona kama unanilazimisha?
Hapana. Hata hapa kuniona nilivyokuona unapita, nikaona nikimbie nifanye nini? Nikuletea na ile simu uliyosema kwamba una simu. Nia yangu ni kuonesha mimi ni jinsi gani nakupenda Chiku, na nakuahidi kama nilivyokuambia yale mashamba ya bondeni nitakupa eka 3. Eh?
Eti nina mashamba, sijui nini nitakupa eka 3. Mtu mwenye mashamba, eh? Eti unajiita sharobaro wa kijijini. Sharobaro wa kijijini anaondeaga mashati.
Yaani kuhusu mashati, kuhusu hili shati nilivyokuona tu nikalikurupua kata nikalivaa. Sikuangalia ni rangi gani. Alafu hata uliza hata kijijini hapa. Kila mtu anakujaga nyumbani, oh Machafuko tunaomba mashati. Kwa hiyo na hapa wewe umechukua pea hizo 3 za mashati na suruali. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia umepata wewe mwanaume. Hivi unataka mwanaume aina gani wewe?
Kwa hiyo hicho ndio ulichokwambia simamishia hapa. Yaani unaona hauna hata pointi ya maana unayoongea. Yaani zaidi tu ya kunipotezea muda. Kwanza nilikuwa
Ah, Atanikoma huyu. Atajua mimi ni nani. Sana nifanya mimi kujifanya yeye kwamba yeye anajua. Nitamkomesha. Ah, ila nimeumbuka.